Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii itawahusu wale watu wote ambao wanataka kuwainamisha mabosi wao wasiwe na kauli juu yao, yani wao wawe na kauli kuliko mabosi wao, wanachokitaka ndicho kiweze kufanyika. Ikiwa wewe unafanya kazi na unaona mambo ni mengi na unatamani kumshika bosi wako akusikilize wewe pasipo kumsikiliza mwingine, nenda kalifanye hili ninalokuambia na utakuja kunishukuru. Watu wengi wameingia katika changamoto kubwa, hususan katika kazi zao, kiasi ambacho imefikia mahala mtu anaingia na fitina kubwa na wengine mpaka kufukuzwa kazini. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu mmoja ana kauli, akileta fitina kauli yake inakuwa na nguvu kwa bosi kuliko watu wengine. Nataka nikupe hiyo siri na wewe nenda kaishi nayo, ili bosi wako akusikilize wewe tu pasipo kumsikiliza mwingine. Kitu gani unatakiwa kufanya? Nenda katafute dawa za aina tatu. Narudia, kuna dawa za aina tatu. Tafuta dawa moja inaitwa mwinamo ya kwanza, tafuta dawa inaitwa kasela, tena tafuta kasela ya bara, tafuta na dawa inaitwa mruturutu, upate na jina la bosi wako. Yule bosi wako ambaye unajua upo naye kazini, ndiyo unataka kumwinamisha kusikilize wewe pasipokuwa mtu mwingine, tafuta na jina lake. Ukishapata jina lake, tafuta na moto. Usiku jitahidi iwe ni usiku, kisha ingia kiza, muda wote kaa kitako, alafu chukua moto wako, utaenda kuisoma sura ifuatayo, huku ukiwa unatia nia ile dawa yako, ushaweka nia kutosha, ndio unaichoma katika moto. Utaenda kusoma sura Kauthar, inna a'tainaka al-kauthar faswalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Soma sura hii mara 333. Narudia, soma sura hii mara 333 kila inapoingia usiku, siku 7 mfululizo. Alafu wakati unasoma jina la yule bosi wako ndiyo unakuwa unalitaja na huku kwa kuminamisha tena uzungumze unayokusudia. Ukimaliza ile karatasi ambayo umeandika jina la bosi wako, chukua ifunge vizuri. Ukishaifunga nenda kaifukie sehemu yoyote, tena kwa maneno mazuri. Wallahi huyo bosi kama kweli alikuwa anakuchukia, wallahi ataanza kuinama. Utakachokisema wewe ndio utasikilizwa. Ukitaka hata afukuzwe mtu katika kazi, basi wewe ndio utakaokuwa na kauli na sio bosi wako. Lakini muhimu usiache kufanya kinga na kuomba dua, kwa sababu hiyo utapofanya jambo hilo utakuwa na husda juu ya wale watu ambao wanapoona uko na bosi zaidi, basi wataweza kukuchukia. Kwa hiyo fanya haya, utakuja kunikumbuka. Ni mimi Khalifa Dr. Hussein NGAOKOLA kwa machache afa minkum. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.